Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Gachie eneo bunge la Kiambaa wanalalamikia madai ya uchafuzi wa mazingira unaochangiwa pakubwa na taka zinazotupwa kando ya mto wa Karura na watu wasiojulikana. Wakizungumza na vyombo vya habari, wakazi hao wameelezea madhara ya taka hizo, wakisema zimechafua mto huo ambao hupeleka maji yake katika mto Nairobi, wakisema wanaishi kwa hofu ya kupatwa na maradhi yanayotokana na moshi ambao hutapakaa katika eneo hilo wakati wa kuchomwa kwa taka hizo. Sasa wanaomba serikali ya kaunti kufanya uchunguzi zaidi ili kujua nani huleta taka hizo mahala hapo na kuchukuliwa hatua kali kama ilivyokuwa hapo awali. Vilevile wakisema wamefaulu kusitisha utupaji taka eneo hilo, ila sasa taka zimerudishwa upya.
Na ime change mahali na kuanga, imeenda kwa mashamba ya wenyewe, hatuna mtu wa kututetea. Tumejaribu, tumekosa. Sasa hata mvua ikinyesha wakati huu, sisi hata maboma haya wako shida juu sasa maji itatapaa kila mahali. So ningeomba kama kuna usaidizi tusaidiwe, hii udongo itoke kwa mashamba yenyewe, mto irudi mahali inakuwa.
Hii mto ya Karura wakitrespass, na kwa sheria ya kanjo ya county government ni kila mtu aondokee mto 20 feet, 20 feet. So watu wengine wanaleta takataka silage, wakitoa na huko wanakuja wana drop kwa maji. Watoto hata wakikuja hata kufuria maguo hapa wanadugwa na hizo sindano mpaka maji imefugikana, wameleta uchafu.
Ikiaffect wenye wanaishi hii area. Then after kutupa takataka wamekuwa wakizichomea huku. Hiyo moshi tumesikia complaints kwa wenye wanaishi hapa karibu vile imekuwa ikiwa affect.
Zaidi ya wakulima 1,000 katika kaunti ya Kwale wanapokea mafunzo ya kilimo kisichotumia kemikali na badala yake kutumia mbinu za kiasili za mbolea.